Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, siku mbili tatu hizi hatukuweza kupeana vitu mbalimbali ambavyo viliweza kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini si mbaya, nimerejea na tutaanzia pale tulipoishia. Lakini kwenye hizi siku mbili tatu ambazo zimepita ni kwamba kulikuwa na matukio mengi ambayo yaliweza kutokea. Kubwa zaidi ni watoto hawa wa Diamond Platnumz, Tiffah na pamoja na Nillan walipotua Bongo na wakaenda pia Rwanda. Unaona bwana, kiukweli matukio ni mengi mno ambayo yaliendelea huko mpaka leo hii. Sasa tuko hapa au niko hapa kuwajuza yale yote ambayo yanajiri mpaka sasa hivi. Ni kwamba Zari Boss Lady kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuonesha upendo kwa hawa watoto Tiffah, Nillan pamoja na NJ kwa kuwaposti wote, ambapo alikuwa akizungumza nao kupitia video call. Na wambea wa mambo wanaenda mbali zaidi, wanasema kwamba basi hawa ndo watoto wa Diamond Platnumz ambao hata Zari Boss Lady anawajua kwamba ni halali. Vipi kuhusu Hamisa Mobetto? Sitaki kuweka komenti yangu bali nitakupitisha kwenye komenti za waja. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo kuna mavideo mbalimbali hapa ambao anaonesha furaha, ambao anaonesha hata Zuchu pia ni miongoni mwa watu ambao wako pamoja na hawa watoto wa Diamond Platnumz, na kwa namna moja au nyingine Zuchu anawapenda pia, au sio? Na ndio maana hata kipindi aliweza kufanyiwa interview pale Wasafi, aliweza kuulizwa mbona bwana tukuoni ukishiriki katika malezi? Akasema hapana, baba na mama zao wanashiriki, lakini mimi nitahusika pale ambapo panatakiwa kuhusika tu, lakini ninawapenda kweli kweli watoto wa yule mwanaume kwa sababu ni watoto wangu pia. Na Zuchu anakuambia kwamba hata kipindi ajaingia katika mahusiano na Diamond Platnumz alifahamu kwamba bwana Diamond ana watoto, kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Unaona bwana. Soya watu japo wanasema kwamba Zuchu anavumilia mengi. Zuchu anavumilia mengi kwa sababu vitu ni vingi ambavyo vinatokea kwa Diamond Platnumz, lakini Zuchu anavivumilia na wanaenda navyo sawa pia, au sio? Ya, anaenda navyo sawa pia. So hapa nataka kwanza tuanze na comment mbili tatu baada ya Zari Boss Lady bwana kuwa amewaposti hawa watoto Tiffah, Nillan pamoja na NJ, alafu tu akaja akaandika kwamba my babies, kwamba bwana hawa ni watoto wangu. Naona bwana. So huyu hapa akasema kwamba asubuhi ya leo Tiffah alimpigia video call mama yake na kuongea nao zaidi ya masaa 5 na dakika 40. Jamani, wambea. Akaja akasema kwamba hapo itakuwa watoto wapo wanamuongelesha, yeye yuko busy kufananisha kama Nillan kafanana na Tom. Eti kwamba unakuta hapo kina Tiffah na Nillan wako busy kumuongelesha mama yao, lakini mama yuko busy kuangalia kama Nillan kafanana na Tom kaka. Huyu akaja akasema wewe ndio utakuwa uko busy kufanya hivyo, ila yeye sio shida zake. Kwa sababu kwamba uko na shida kubwa sana sana yani. Kwani mtoto kuongea na mama yake hakuna shida gani? Naombeni Nillan anasema kwamba na mbona Nillan ndio anaongea kumuhusu. Huyu akaja akasema hawa watoto wanafanana sana hata uweze uliza. Copyright ya familia moja kwa moja. Weka wa Hamisa ndo wa tofauti na hao wengine wote. Jamani. Yakaja akasema kwamba hivi mimi nilimfanya nini Zari? Mbona aliniblock? Yakaja akasema mimi mwenyewe kaniblock, nimeingia na fekero rangu tu. Yakaja akasema Zari aliniblock kisa Fantana. He, huyo mama jamani, sasa alikuwa anataka Simba akae single wakati yeye aliolewa. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyo? Sawa, masaa 5 kwani Zari Boss Lady kapewa tuzo mfano. Jamani, haya bwana. Kwa sababu kwamba mbona Zari the Boss kani block bila kosa. Huyu akaja akasema kwa hiyo Mondi hako kawaelewesha kina Tiffah kwamba yuko mdogo wenu wote, baba yenu ni mimi au? Okay, lakini amesha kwamba kwa hiyo Diamond hapo kawaelewesha kina Tiffah kwa sababu Diamond aliwaambia kina Tiffah kwamba wapo wenyewe tu. Yakaja akasema masaa 5 na dakika 40. We Yakaja akasema muda huo Mondi yuko bize kutafuta katoto kwa Zuchu hadi raha yani. Yakaja akasema hii safi sana Zari, kwa sababu kwamba kuna familia alafu kuna familia ya wewe unayesoma hapa. Yakaja akasema masaa 5:30. Yakaja akasema kwamba umbea mwingine jamani, du, anasema kwamba sio poa, sisi wazazi wetu utupigia video call jamani. Yakaja akasema kwamba NILLAN ni kumbe kafanana sana na bibi yake Mama Dangote, muoneni hapo alipocheka kweli, hapa hatuhitaji DNA. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zusi angeleta na ushahidi tujue Kare kameongea nini sijui maana gani. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba at this point they all need a family reunion. Yakaja akasema kwamba sawa, tunawapenda nyote. Yakaja akasema kwa hiyo ulitaka aongee na Panyarodi. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba wamependeza kiukweli na nawapenda sana na nawapenda sana. Watu wanawasifia, watu wanawapenda kweli kweli, kuona kwamba Zari Boss Lady bwana pamoja na hawa watoto wa kwake pamoja na Tanasha Donna Oketch wote wako fresh. Changamoto ni kwa Hamisa Mobetto. Watu wanasema bwana Hamisa pia Dylan wake angelikuwepo hapo basi ingelikuwa ni bomba sana. Ingelikuwa ni safi, lakini ndio hivyo. Mambo bwana, labda huko mbeleni atakuja yawe poa. Vitu ambavyo tunavizungumza kwa sasa hivi labda huko mbeleni vitakuja viishe, au sio? Ya unaweza ukashangaa wanakuja kuwa safi na nini. So ya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sitakuwa tupita nazo daily.